Digger.
Siwezi date boy anavaa slippers, unakujaje date na slippers?
Unaweza kuwa wewe ni gold digger, si ndio? So kwa hivyo unaangalia kitabu ati juu imeandikwa hapa hivi juu sijui the river and the source.
Sasa we ni kitabu, we ni kitabu, we ni kitabu.
No, usijaji kitabu. Unaona venye niko? Nikawa unajaji kitabu, eh? Useme ati ni kama sasa uniambie upotezi, wewe ni gold digger, maisha yako ni ya mtu mwenye ako na do. Huyu atakutesa, lakini mimi tukianza pale chini tuta grow.
Unawezana na dhao, unawezana na dhao.
Mimi ni mghetto, hakuna kitu mghetto nashindwaga. Sure kabisa, mimi ni mghetto.
Nisimame, unataka kuiona?
Hebu simama nikucheki kwanza, hebu simama nikucheki kwanza.
Umeiona?
Nimeicheki.
Unaweza ni maintain?
Majirani ngoja kwanza nikuulize, majirani wako wanatoka kwa nyumba kweli?
Hawatokange. Hata hii kiatu unaweza buy.
Hawezi toka. Ah.
Uko how old?
20 years.
20.
Yep.
Umekuja kutafuta at what age hivi? Hata kama ni sugar mummy unaweza taka.
Sugar mami hapana.
Mbona?
Sugar mami siwezani naye.
Natafuta pesa sahi ndo nikizeeka nisisumbukane vile sahi na struggle.
Mm. Mm. Lakini si naona wewe umezeeka tayari na hauna pesa.
Bado sijazeeka.
Haujazeeka.
Fungua macho vizuri. Ama unataka nisimame uone?
Sina kuona vizuri. Simama.
Haya. Hii mwili imezeeka.
Waweza tani nikuone kiasi.
Okay. Imezeeka.
Naye naona nyuma iko mbaya vile, iko sawa. Ila ni ile ushenzi ndio unayo mingi.
Umeona wapi imezeeka? Saseni, naitwa Dorcas kutoka Ruai. Nimekuja hapa kutafuta perfect match. Nataka boy mtall, at least mwenye tutasaidiana. Sitaki wafupi wenye watasumbua mtu. Nataka mrefu mwenye at least ukimpea hug una feel umepatia msee hug na chest ako na six packs kidogo, eh? Na mtu ako na dojo pia mi pali nimetoka, siwezi taka kurudi huko.
Haya, mambo msopa, uko fit?
Niko poa kabisa.
Yeah. Mimi ni J-Boy, all the way from Thika. Yo, sijui kama naweza kujua kopa na ama.
Okay, mi naitwa Dorcas from Ruai na niko na collection za manguo, napiga shughuli kiasi, mi ni hustler kiasi, yeah.
Naam.
Though nataka mtu mwenye tutasaidiana in future, mtu mwenye tuta have fun, kitu kaa hiyo, unaona? Si ule mtu kila saa, sipendi mtu analewa, sipendi hata kama ni raha zako, unaweka limits.
Naam. Ah, mi sitakuchocha kulewa, wewe naonjanga kidogo tu, ni ile tu imekubalika. Lakini saa mimi na hustle be hard sana. Juu mimi nafanya jua kali, yoyote job yote nimefanya. So ukiona hata hapa hivi nimekuja nimekuleta tu ndo nikuelezee yenye yako kwa roho chenye kinanifanya roho yangu idunde juu. Yeah.
Okay. Apart from jua kali, kuna kazi ingine unafanya?
Naam. Yeah, I'm a comedian by nature, ni venye sijapata hiyo chance ya kuenda comedy. So tunaweza songa far tukiwa pamoja till tupate familia tu tukiwa mimi na wewe.
Naona kuna chakula kwa table. Thank you, it's my favorite food.
Yep.
Aha. So, tunaweza kula tukiongea badala ya kuzubaa tanja.
Si kwanza nikuumishe ndo at least tuanzie kutoka hapo.
Pana.
Acha nikupatie kafruit kidogo.
Kula kama iko na sumu ukule peke yako.
Ah, mi naweza.
Aya, onja.
Naweza kufa juu yako.
Onja.
Serious.
Sweet.
Yeah.
Kabisa.
Very nice.
Okay. Okay.
Tunaweza endelea.
Kuulize,
Naam.
unaweza kuja date na slippers ama viatu?
Ni venye nilikuwa ka hustle usiku. Saa kama msumari kakaingia kwa mguu.
Unaweza peleka dem yako date na maslippers?
What about ukiwa umepata injury kwa mguu? Nitafanya ningevaa viatu alafu niko na dent.
Injury.
Yeah, kidogo tu hata ni msumari iliingia, ni venye sikufungwa mahali.
But mi sioni mahali injury.
Sikuenda hosi, mimi ni yule msee kauka die hard. That's why nakuambia nikipata mrembo kama wewe niko fiti, yani naweza maintain. I can sacrifice all my life because of you.
Uko sure unaweza ni maintain?
Serious.
Ukivaa hivyo maslippers unaweza enda naye kila mahali vile umesema.
Yeah, naweza kumaintain.
Aje sasa?
Si kwa chochote kile unaweza taka mi naweza provide. Borake tu ni umeniambia unataka hii, naweza toa.
Sikatai.
Naam.
Ina depend na uchumi. Unajua pia sasa uchumi imepanda.
Yeah, tunajua imepanda lakini tunakubaliana na venye situation iko.
Aje.
Tunaona hata kama imepanda hatujadedi, si ndio? Si uko uhai, si niko uhai. So Mungu anatujali, that's why ametupatanisha mimi na wewe ndo tu.
Unajua Mungu anasaidia mwenye amejisaidia.
That's why nang'ang'ana usiku na mchana bila kulala bana. Hadi huwa nasinzia. Hadi sasa nimekuona nikasikia tu fiti. Juu hata nashindwa mbona silali. Na usiku nimekuwa hustle.
Ukose kulala kwa nini?
Ah, juu ya job.
Unafaa kurest. Ndio the following day unaenda kazi.
Mi hulala 3 good hours. They are enough for me.
3 good hours.
Yes.
Are you serious?
Yeah, juu niko single, sina msee, sina mtu ananisumbua kwa bed. So ukiwa at least naweza ongezea ikuwe 6 hours iko sawa.
Unaongezea. Umejiajiri ama
Yeah, mi kwangu sijaajiriwa, mi hufanya self employment. Hiyo tu, yeah, naweza fanya kazi yote tu hiyo bora yake yenye imetokea.
businessman.
Imenifurahisha iko na kado smart. Kenye katafurahisha mrembo ni hivyo.
Unajuaje utafurahisha mrembo na hizo kazi unafanya?
Okay, nikijitolea kwa roho. Roho najua ndo hupenda. Si ndio?
Mm.
So nikijitolea kwa roho, nang'ang'ana nikufurahishe wewe juu wewe ndo chaguo la maisha yangu.
Eh. Si kila mtu unaweza mfurahisha na pesa yenye unafanya.
Yeah, sasa si ni wewe tu unikubalie, ukinikubalia mimi nitafanya everything.
Hakuna.
Usione wenye magari, mimi sina gari lakini tutaanza pale chini tukuja hadi huku juu.
Mm. Huyu boy mi hajanibamba. Kazi ni kusema anafanya kazi usiku mpaka anatoka from nowhere, anaweza kuja hadi na slippers. Wewe unaweza hata kuaibisha. Yaani hayuko serious na msee. Eh? Mi napenda mwanaume mwenye at least anasaidiana na wewe, yako impressive na pesa. Na wewe unataka love time na bora tu mna survive kenye mko nayo. From kazi yenye unafanya
Naam.
unakuanga na off time?
No.
Mbona?
Isipokuwa tu only one day, Sunday.
Ujue ukiwa na dem lazima uhave time na yeye.
Yeah, siku ikijipa.
Lazima umtake out. Usiseme anakucheat juu obvious ukiwa kazi na usipompatia time, yeah, obvious atakucheat.
Cheki mtoto, unaona siku ikijipa ya kwenda kujinice na tunaenda. Unaniambia tu yenye unajifeel, unajua si kila siku tunaweza enda ati date, kila siku tuko date, no?
Siku gani hiyo? Hakuna. Hakuna kitu kaa hiyo.
Si ndio?
Mm, mm.
So ile day tumesema ni hiyo hiyo. Hiyo ndo tumepanga, hiyo ndo tutaenda.
Hapana.
Yeah.
Unafaa ku have time, attention, na unampeleka at least out ajibambe kidogo. The moment unamsema ati kila time ni kazi, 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 hakuna siku mtaisaidiana hata kidogo. Hata kama pesa unatafuta, hakuna siku zitaitosha.
Lakini si ujue hivi, si unajua umesema ati mi sina do, si ndio? That's why nimekuja na slippers. Si furaha yako ni kuwe na kuridhisha, si ndio?
At least una improve your
Si ndio?
fitness. Kuliko kukuja na slippers karibu kila mahali.
Yeah. Sasa hebu niambie,
Hebu imagine kama ni urgent umeitwa. Eh?
si umenitry leo, si ndio?
Mm.
Si ndio hii ndio date ya kwanza.
Mm.
Si unijaribu siku ingine ndo uone. Uone venye nitakuja, uone kama itakuwa nice.
Hapana, ya kwanza imesema officially vile uko. Hakuna cha ya pili.
Nikwambie kitu moja mrembo, ni shetani tu aliingililia tu usiku, nakwambia vi serious. Ungekuwa ndo ungejua.
Hapana.
Ukule mtupu hadi na sijui ni mbona sikuja best yangu akuelezea mwenye tulikuwa tuna work na yeye.
Wewe unaweza hata kula dem.
Kumkula kiaje, unajua kukula ita
Unaweza enda shot ngapi? Mm.
Hapo nitakuemesha hadi kauke.
Ah, wewe huwezi.
Nitakuemesha hadi kauke.
Kulingana na vile nakuona huwezi.
Be serious, si uni, okay, unaweza ni try.
Hauwezi. Si ati ni kutry, huwezi.
Si uni try, unajua kujaribu kitu ndo kitu perfect.
Hauwezi.
So try me uone, usianze kujudge book by its cover. Ati juu unaona nakaa tu hivi nimedhoofika, no. Usinijudge. Nikwambie kama kuna sijui kama usha watch movie fulani inaitwa Titanic, kimeli fulani.
Mi si fan wa movie.
Unge No, ungeje sasa it take time uone ako ka series kamoja.
Mi si fan wa movie actually. Hakuna time utaipata kuona movie.
Unaona hiyo time 30 minutes ya kukula tukiwa pale hivi kwa kochi, at least unakawatch kana kufurahisha pia wewe roho, na ukienda kujiekelea una feel uko fiti.
Hakuna time ya movie, my friend. Acha nikwambie.
Aki mrembo, wacha kuwa negative attitude. Aki nikubali, wacha kuwa negative customer please.
Hapana. Umetoka kazi, umekuja home kurest, si ndio?
Yeah.
Take a shower, ukule. Ukikula utakula for how many minutes?
Nikikula hiyo ingine kukula ama kukula chakula 30 minutes.
Kukula chakula. Thank you. Umejibu swali 30 minutes.
Yeah.
Hiyo 30 minutes ukiona hiyo movie, si utaacha ikiendelea?
Si ni series.
Hakuna kitu umeona.
Ni series. Series unajua tunacheza una pause.
Hapo hakuna kitu mtasaidiana hapo. For sure bet. Hapo hakuna.
Lakini cheki mrembo, unacheki the purpose ya ni kuone tu ka kitu yenye kinaweza nisaidia. You are beautiful, eh?
Hapana.
Hiyo figure yako iko fiti na inafurahisha roho. Tafadhali please usike please.
Na sijakataa.
Aki hadi ama unataka nikupigie magoti ndio ujue how venye nakufeel.
Sijakataa. Ah, wewe vile nakuona hatuwezani.
Aki oishe mrembo, usinifikie hapo vi serious.
Hauwezi. Hauwezi class yangu. Mi ni hustler, yes, na nimejimaintain hivi, eh?
So
Pali nimefika, hakuna venye ndashinda nikihustle, then in future ni hustle.
unajua kwa nini ulikuwa unatafuta? Unatafuta mtu mwenye mtakaa naye na hukuwahi pata. Ni Mungu alipanga hii siku tupatane mimi na wewe. Ndio at least uone tumesonga far. Unaona? Tukipatana sasa tunaweza enda far, lakini sasa unaona umeanza kuwa negative sasa. Hata hiyo food nashindwa, appetite kameanza kushinda bana.
Nimeshinda.
Si ndio nashindwa?
Sasa si shauri yako, wewe ndio unakataa chakula. Mi chakula kwa meza siwezi kataa.
Si kukataa, mimi nakulanga, mi kukata kwa food kwa food, lakini unaona saa zile maneno zako zimeanza kunikatakata roho bana.
Bora usilale njaa.
Na venye nilikuwa nimekuja na ile soft way. Eh?
Hata sikuli, appetite imeisha. Juu class yenye unasema ni kama unataka in future tushinde tukitafutana tu. Eh? Tutakula hapo shida kabla vile sahii tumekula shida tukapatana. Sahii umejitolea, si ndio?
Yeah,
Umejitolea pesa yenye uko nayo, hata najua umetoa pengine savings. Si umeona?
yeah.
Ukuje unione. Na pia mimi nimetoa savings zangu zile kidogo.
Si ndio?
Sasa hiyo kutoa savings na usiporudisha, tutasaidiana aje?
Unajua sasa time ya kuzitoa imefika, ya kuzitumia ndo imefika. So ikabidi tu tukuje tupatane aki mrembo. Tafadhali, tafadhali please.
Ah, wewe hatuwezani.
Aki oshe.
Ukweli hatuwezani.
Usikue, which means wewe unataka we ni gold digger.
Mi siwezi date boy anavaa slippers, unakujaje date na slippers?
Unaweza kuwa we ni gold digger, si ndio? So kwa hivyo unaangalia kitabu ati juu imeandikwa hapa hivi juu sijui the river and the source.
Sasa wewe ni kitabu. Wewe ni kitabu.
No, usijaji kitabu.
Wewe ni kitabu.
Unaona venye niko? Nikawa unajaji kitabu, eh? Useme ati ni kama sasa uniambie upotezi, we ni gold digger, maisha yako ni ya mtu mwenye ako na do. Huyo atakutesa. Lakini mimi tukianza pale chini tuta grow kama nyasi, sawa? Ikuwe firm na utaona maisha venye itakuwa sweet, ever sweet and sweet. Serious.
Na sijakataa.
Yeah.
Mimi sijakataa. Lakini hakuna venye tutadate na wewe, hata nywele hujui kuchana. Unaona?
Hata mi unyoa, nilikuwa nimekarasa lakini nikaona they are useless for me because sina kauparo kazuri sawa.
Nywele hujui kuchana.
So ninyoe ndo nipate kamwili kidogo. Nilikuwa nimekonda hata ungeniona. Nilikuwa natoshana hata sijui nitakwambia nani.
Acha tumalize tu this tu. Mi huwezani. Sasa
Poa sana. Naitwa Slim.
naitwa Dorcas, nimetoka Ruai, nafanya kazi ya boutique.
Oh. Ehe. Ehe.
Nataka kujua furthermore kama tutaendelea na wewe.
Mimi niko hapa.
Mhm.
Mi naitwa Slim, mi kazi yangu ni usanii.
Mhm.
Na bado unajua mi ni mghetto.
Mm.
Na ghetto kwetu wenyewe wanasemanga, Simba akikosa nyama anatafutaga nyasi, lakini hiyo ni uongo.
Mm. Mm.
Simba akikosa nyama anatafutaga nyama. So mimi nikikosa shughuli, mi naweza ingia round.
Mm.
Lakini sasa nikuulize, wewe uko hapa, wewe unataka mwanaume anakaaje yani?
Mm. Mimi nataka mwanaume tusaidiane naye in future, mwenye si kutumia hata kama ni raha, anaweka limits zile mingi, siwezi mkazia, unajua unaweza mpata na raha zake umkazie kosa, unaona.
Ehe. Mm. Mm.
So mi nataka mwenye tutasaidiana, ama nimpate vile ako, to uplift, unaona, to uplift kidogo hadi pale tutafika.
Mhm.
Tutafika na pale God atatuweza.
Unaona hizo zote zenye umesema? Hapa kwa raha ndo naona ni kama tutakosana sana juu hapa kwa raha mimi naipenda sana lakini naona naweza kupenda kushinda venye napenda hiyo raha.
Kwa nini?
Eh? Naweza kupenda kushinda venye napenda hiyo raha. Sasa ukini promise tu wenyewe unadhani nini? Jua ni mrembo, by the way, ushaambiwa ni mrembo?
Eh, nimeambiwa.
Umeambiwa na watu wangapi?
Una accept.
Acha nikuwe mtu wa mwisho kukwambia leo ama kuna mtu mwingine atakwambia leo?
Eh, nimepatana nao nikikuja nao huku.
Oh.
Mm.
Sasa nikuulize, huko umeniambia unatoka wapi?
Ruai.
Ruai huko unadu nini?
Ruai nimekwambia nafanya boutique, kuhustle kidogo.
Aha. Mhm.
Ikijipa, nataka kuweka viatu, unaona. Ikijipa hiyo ingine Mungu atatusaidia kaa tutaendelea na kazi zingine.
Ah, katajipa lazima, lazima katajipa.
Aha. Mm.
Na mimi unajua mimi kenye mimi hutaka.
Ah.
Nataka dem mwenye ako fiti kimfuko na nimesikia uko na boutique, nimeona uko fine.
Mhm.
Juu mimi ni mghetto.
Mhm. Mhm.
Eh, nataka ule msee mwenye unajua nikikosa naweza mpigia simu nimwambie, "Babe, nitumie ka kitu hapa natuma." Ndio nisiingie round.
Mhm.
Juu unajua hiyo njia ingine pia tunaweza madwa pia. Si unajua hiyo njia ingine mahali tunaishiaga.
Mhm.
Eh.
Alafu sasa je, mi nachukia dredi sana.
Eh.
Mbona kwako ulipendia nini dredi? Mi sipendi kabisa.
Unacheki msee yote ana roll nywele, anaweza roll na wewe vizuri sana.
Mhm. Hapana.
Ndio maana nili roll nywele.
Kwako unaamini hivyo, mi siwezi amini.
Huwezi amini.
According, hata look yako si safi sana.
Ai, si umesema uko na boutique, mimi hata nataka tu uanze kunidress.
Eh, niko nao. Sasa mi ni wa boutique unaona.
Eh.
Lakini look yako si safi.
Look yangu haijakubamba. Kwa nini?
Haijanibamba.
Kwa nini?
Wewe unaona kama unaweza ni maintain kabisa. Unajiaminia?
Kwani ni nini?
Unajiaminia hii mali?
Ah, nini?
Unawezana na thao?
Mimi ni mghetto, hakuna kitu mghetto anashindwaga.
Unawezana na thao?
Sure kabisa, mimi ni mghetto.
Nisimame unataka kuiona?
Hebu simama nikucheki kwanza, hebu simama nikucheki kwanza. Eh, nimeicheki.
Umeiona? Unaweza i-maintain?
Ngoja kwanza nikuulize, majirani wako wanatoka kwa nyumba kweli?
Hawatokangi?
Eh, hawezi toka.
Hata hii kiatu unaweza buy?
Ah, mimi nakwambia mimi naweza kumaintain, wala naweza kupigisha pamba. Unajua, hey, wewe si uangalie pamba yangu au unadhani pia mimi ni mchache?
Simama nikuone.
Unataka kunicheki?
Mhm.
Unicheki cheki?
Mm.
Mimi ni waya. Mimi si mchache.
Mm.
Si unacheki?
Mm.
Hmm?
Mm.
Napiga pamba yangu safi.
Alafu.
Mimi niko fine.
Mm.
Nikiwa na wewe, najua maneno yanaweza enda nyoe.
Mm. Uko sure sitakonda vile uko?
Unajua ah, mimi ndo slim. Sasa unajua?
Hapa ndo pale nifike, eh?
Eh. Eh.
Ni bidii.
Eh.
Bidii.
Ah, achana bidii.
Ni bidii.
Sasa nikwambie unacheki mimi.
Na Mungu kwanza unaona.
Mimi hutakaga msichana kaa wewe mwenye ako hivyo.
Mm. Hebu toa kofia nione.
Acha nitoe basi. Nitatoa kila kitu, hata ukitaka nitoe nini, niambie tu kila kitu yenye unataka nitoe nitatoa.
Wa.
Umeona?
Mm. Mhm.
Nini sasa ni kama umeanza kunini? Usiboeke.
Sikuboeka.
Nipatie tu ka chance kadogo hako, eh?
Eh, hapana.
Uone venye nitakufanya.
Hapana.
Eh.
Kulingana vile hiyo nywele hata kaa ni dredi.
Eh. Hii yangu hii haiwezi kushtua.
Inakaa kushtua.
Haiwezi kushtua.
Inashtua.
Kaije.
Inashtua kabisa.
Unajua, unacheki mahali natoka, mimi ni mghetto, eh? Na nimekuambia apart from usanii nafanyanga nini? Nafanyanga kazi ya kuingia round, napigaga watu tisa, acha nikwambie ukweli.
Mm.
Sasa lazima ni apart from kuweka sura kwa soft soft, lazima niweke kitu ingine inaonyesha wenyewe mimi.
Sasa unaweza peleka demu ukiwa hivyo, tuseme for example, kofia hazikutokea.
Mm. Eh.
Unaweza peleka dem date ukiwa na nywele hiyo design vile uko.
Sasa ninyoe niache home mama.
Si mambo na kunyoa.
Eh.
You need to be neat kidogo. And unique.
Sasa si wanasemanga kila mtu hayuko perfect, si ndio?
Mhm. Mhm.
Eh, sasa nikiwa na wewe unaweza ni make nikuwe Mr.
But you can try to be perfect, si ndio?
Eh, sasa sio trial.
Sasa of which tuseme for example tumeenda official mahali ama occasion, unaweza enda na hiyo nywele hivyo.
Ai, naendaga. Juu naendea kazi mbili.
How? Unaweza pataje confidence ya kwenda kuangalia watu na nywele iko hivyo? Kumaanisha mpaka hii yangu huwezi maintain.
Eh. Ai, mbona nisi maintain?
Ukweli hii yangu huwezi maintain.
Si ndio maana sitengenezi yangu ndio yako nitengeneze.
Hapana, hata unafaa kuwa neat kidogo.
Eh. Ah.
Unafaa kuwa neat.
Wapi, wapi.
Ah, enjoy the meal, usikie vile iko.
Hii chakula kwanza, hii chakula hapa mahali umenileta hapa mahali tumekuja na yeye leo. Eh, nakwambia hii chakula. Unajua mimi ni mghetto, nimezoea ugali. Lakini saa tundaonja, hii ni kuonja.
Ungekuwa umeonja, si kusema utaonja na mdomo.
Ndaionja yote sasa, nataka kwanza tuongee kwanza ndio ile.
Hata una meno zote, uko na meno za ngapi wewe?
Aha.
Una 32.
Si nimekwambia kazi yangu.
Kazi yangu ni kupigana tisa, si ndio?
Sikatai ni kazi, sikatai ni kazi.
Sasa niliona sina space ya kupitisha hewa ya kuwhistle.
Aha.
Nikaamua kung'oa meno moja ndio at least nipate hiyo space ya kupitisha hewa ya kuwhistle.
Najua unasema unapenda ugali, unaweza uma ugali ukiwa na meno 29.
Hebu nijaribu hadi na nyama. Kwanza wewe ndo nyama.
Okay.
Lakini na hii bei ya unga hata siku hizi si deal na ugali, ni chapati tu.
So umesema unapenda ugali.
Eh, ugali napenda.
Huwezi kula hizi.
Ah, hii ni kuonja hii.
Kuonja.
Eh, hii ni kuonja hii.
Haya, onja.
Basi acha nionje ndio uone yenyewe nimeonja.
Niambie vile iko.
Niko sawa. Hivi ndio nyinyi husikiaga kwa hizi hoteli?
Eh. Nimekwambia ni bidii yako.
Sasa nikuulize, mimi nakutaka. Na nataka tudu hivi. Tumesema unaweza fungua uko na boutique. Mimi hadi ningekuwa unaniacha hapo kwa boutique.
Nikoje kwa boutique na unafaa kwa kazi yako.
Wewe utafute kazi ingine. Ah.
Hapo ni kusaidiana, uende kazi yako, mimi niende kazi yangu. Kufika kwa nyumba kila mtu ako na pesa yake.
Sasa si kazi yangu iko boutique. Kazi yangu iko boutique, wewe uko unatafuta kazi pengine.
Si ndio?
So mimi niambie pamba yangu ja kubamba nikiwa kwa boutique ndaanza kujifunza ku nini?
Si mambo na boutique. Unafaa kuwa kazi place ingine. Mimi niko kazi boutique yangu. Hata kama si unaona tuko nyumba, naweza kuwa nyumba moja, si ndio? Nikikwambia vaa hii outfit, si utaenda kwa nimekuachia kama nimekutolea nguo utavaa.
Na sasa tuseme umesema unaweza fungua boutique, ufungue biashara ingine, ufungue biashara ingine, nani utaweka kwa boutique kama nani utaweka kwa biashara ingine ama uko 2 in 1?
Yaani mimi nimefungua sasa, nataka wewe uende kazi ingine, utafute yani kazi tofauti yenye iko karibu na.
Kazi yangu ni kukupenda. Hiyo ndio kazi nataka kufanya sasa hivi.
Hiyo si kazi. Hatuwezani na wewe basi.
Ai, acha hizo.
Ukweli hatuwezani.
Kwa nini?
Hakuna venye naweza kuweka kwa nyumba.
Unajua kazi hizi tosha mboga naweza tosha nyama.
Sijakataa. Sasa hiyo mboga na nyama unatoa wapi?
Eh?
Unaitoa wapi?
Siko boutique, toto kwa boutique.
Hapana. Tafuta kazi yako na mimi nitafute yangu. Ndio kila mtu akiingia kwa nyumba ako na pesa yake, tunatoa faida mahali.
Sasa si hii.
Ndio in future hakuna kustruggle sahi.
Basi fanya hivi. Mimi nataka ile boutique yako. Unitolee uniweke ka space hapo nilete ma open za watoto hapo.
Hapana, hiyo haiwezi.
Sasa tena iwezi na tuwasapotiana.
Sasa si tumepatana sahi. Sahi ndio umejua niko na boutique. Utakujaje kwako from nowhere ukuje nikuweke kwa kazi ya boutique?
Ushasikia love at first sight? Mimi nimekupenda tu wewe nimekuona.
Hapana.
Sasa hiyo mapenzi grow tu.
Mi sasa siwezi penda hivyo.
Upendi hivyo.
Siwezi penda hivyo. Juu ni kaa unatumia hata kaa tuko pamoja, hiyo ni bidii yangu, umenipata nayo. Sasa nilikuwa na expect uniambie, eh? Ndakuwekea ingine na huko kazi ingine na pesa yako.
Sasa ndio hiyo.
Tuseme kama ya architect, tuseme unafanya architect, unaona? Sasa na mimi niko boutique. Wewe ukiendelea na kazi yako, unatafuta kazi ingine
Si ndio hiyo sasa mimi.
unaandika mtu. Sasa hakuna venye unaweza kuja kwa boutique yangu ati tena pia mimi nikaa nimekuandika.
Unadai. Sasa mimi unajua mimi nadai nini? Nadai msee anaweza nitoa kwa ile crime. Aniweke nikuwe nini? Sasa ndio maana nakwambia unaona nikienda round moja. Round tu moja tu yenyewe nipige tu ase hapa tisa hapa nje hapa hivi wasikie fiti. Eh? Nikuje nichukue zile ndula za watu niweke place fulani hapo kwa hiyo boutique yako. Alafu si tuendelee. Si tunaelewana ni kusaidiana.
Hapana, hiyo hatuwezi saidiana juu hakuna venye naweza kuweka kwa nyumba ama nikuweke kwa kazi yangu na wewe hujatafuta kazi yako.
Ya tusaidiane. Hujaniweka biashara ndo tuwafanya pamoja.
Sasa ndio nifike hapo, mi nimetoa bidii. Ni bidii imenifikisha hapo ndio unione hii look yenye napiga ni mbaya.
Haya. Unajua bidii yenye si uweka tupige watu tisa hapa nje.
Wewe hatuwezani, acha tu tuidisi hivyo. Hakuna venye naweza kuweka kwa nyumba ama kwa boutique yangu utumie pesa zangu.
Ngoja madam. Cheki. Mimi unajua mimi sasa mimi hadi mimi nataka kuuliza swali sasa.
Uliza.
Juu sasa hata sasa ushaanza kufanya bonde, mapenzi unaanza kuitoaje? Nikuulize, eh? Wewe kwani unataka ukatiwe aje?
Mimi si mambo na kukatiwa. Hapa si ni love imetuleta na kusaidiana.
Sasa si ndio maana, si ndio?
Hakuna venye utatoka from nowhere nikuje nikuweke kwa boutique yangu ati tunafanya kazi na wewe. Hapa hakuna kitu tutasaidiana.
Sawa basi fanya hivi, hata kwa tufanya kazi na wewe, tutakuwa tugawana masiku. Siku ile niko peke yangu, wewe hizo siku zingine uko peke yako.
Hakuna. Hakuna kitu kama hiyo.
Kwa nini?
Hatuwezi saidiana na wewe.
Mimi nakwambia ameniambia nataka tusaidiane, lakini pande yangu naona ni mimi anataka nimsaidie juu kama hataki niweke viatu hata kakitu biashara kiasi kwa hiyo boutique yake, naona ni mimi anataka nimsaidie. So naona bado hajanibamba hadi.
Kwangu hajanibamba. Hakuna venye anaweza nipata Base yenye nimetafuta, nikaeka boutique, then akuja aeke viatu zake hapo. Hapo hakuna kitu tutasaidiana. Hapo itakuwa mwingine atakuwa anakuja late, mwingine anachelewa, ama saa zingine tukose kuja kazi. Unaona? Hakuna venye mtu anaweza kuja from nowhere umtafutie base ama utoe bidii yako, mtu akuja aseme aeke vitu zake hapo. Mimi naweza sema hatuwezi saidiana na yeye. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Kwa majina ni Rayton Saka. Aha.
Umetoka?
Anapaka Mulu.
Kamulo.
Yep.
Okay, I think tuko neighbors. Mi ni Dorcas, nimetoka Ruai, na nafanya kazi boutique, so sijui unafanya kazi gani?
Aha. Aha. By the way, mimi ni mwanafunzi na namalizia nini kosi yangu this year.
Mm. Mm.
But mi hufanya side hustles.
Mm. Uko how old?
Electrical engineering.
Uko how old?
20 years.
20.
Yep.
Umekuja kutafuta at what age hivi? Hata kama ni sugar mummy unaweza taka?
Ah, sugar mami hapana.
Mbona?
Sugar mami siwezani naye.
Jua nini?
Azi, sugar mami zi.
Kwa nini?
Ah, sugar mami naye zi.
Huwezi kosa reason ya kusema zi.
Ah, zi, ni zi tu.
No from experience?
Azi.
Hakuna?
Azi.
So, unaweza penda dem ka?
As long as ni Kenyan lady, alafu ako na ID, ni kusonga tu naye.
Mhm. Mhm. Kusonga.
Yaani kusonga naye, kusonga tu naye.
Ah.
Mhm.
Then, hizo side hustle ni kama gani?
Ah, ni stima stima tu.
Stima.
Sinasomea electrical engineering, yeah.
Aha.
Ni stima stima tu, kuchapachapa tu hapa na pale tu, yani kujitegemea tu hivyo. Ah, mwanaume ni hivyo.
Kujitegemea. Umesema unasomea campus.
Struggles. Yeah.
Course gani? Hiyo electric ama?
Electrical, yeah.
Apart from electric, kuna kazi ingine unafanya?
Mm. Azi bado. Zi, sina.
Hauna?
Ah, kwa sai sina. Ni hiyo tu. Kuchapachapa nikipata stima. Well,
So ni ile tu ukiangukia ndo napewa.
si squad.
Mm.
Ah.
Eh.
Ni ile ya kuchapa, yani msee anakuitia.
Mhm.
Si nimekwambia nimefanya diploma.
Mhm.
Sai ndio naelekea degree kumalizia.
Ndo naelekea.
Yeah. So niko na experience.
So unaweza taka dem kaa mgani hivi, qualities gani unaweza penda?
Ah, mi siangalii qualities.
Mm.
Hapo siangalii qualities kabisa.
Unaangalia.
A Kenyan lady ako na ID.
Mhm. Mhm.
Tunasonga na yeye.
Only that.
Only that.
Hayuko kazi, utamweka tu kwa nyumba.
Yeah? I see.
So wewe umesema unataka dem, umesema Kenyan.
A Kenyan lady. Mm. Aha.
Mtakaje kwa nyumba na dem hayuko kazi, wewe unasema unapata kazi one phone call hivo, ukiitwa na simu.
Ah. Hapana.
Eh.
Lazima hata yeye ajinini kiasi. Si tu a Kenyan lady tu, lazima hata yeye akuwe na kajob anafanya.
Sasa hujasema hiyo ndo nimekuuliza. Unaweza penda dem ako na qualities gani?
Aha.
Yaani, mhm.
Qualities, unajua inategemea, unajua qualities unaweza kaanza kusema ati labda ni mrefu, mweupe, mbrown, vitu kama hizo hapana.
Hujashika statement.
Aha.
Qualities ni msaidiane hivi ama faithful kitu kaa hiyo, ako kazi, hizo ndo namaanisha.
Mm. Aha. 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 Kaa kwa job tena iko sawa. Lakini sana sana akuwe job. Ndio tusaidiane.
Job gani? Unajua ita depend kazi gani?
Any can work, but hizo streets sidhani.
Street.
Ah, umeelewa nikisema streets?
Hebu nieleze.
Ah, wewe unaelewa tu nikisema streets.
Okay, yeah, hii kazi ya umesema street hapana.
Sasa yeah.
Na kama tuseme ameandikwa ya club.
Aha. Club, sasa hapo ndo nime specify sasa. Hizo ndo sitaki kabisa.
Alafu.
Mhm.
Okay. So, kwa hii date umenileta, unaweza onja food kidogo usikie vile iko.
Mhm. Aha.
Alafu, kulingana na
Nina kadelicious. Na kadelicious.
mhm.
Aha.
Na kama hujui kutumia kisu usitumie, unaweza weka tu hapo.
Haina shida, haina shida.
Aha. So, according to me, mi niko kazi, nafanya boutique, lakini Mungu akitusaidia makastoma wakuwe wengi wazoee, tutafanya kazi ingine, yani ku add up.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Unaona? So, na mi niko age 22, umesema hutaki sugar mummy, utataka aje?
Sugar mami.
So ni kumaanisha, unamaanisha nini hapo?
Hapo kwa Hapo kwa sugar mummy hapana. Sugar mummy unajua atakuja kwa nyumba atanikalia. Na mimi sitaki hivyo. Sitaki kukaliwa.
Hutaki kukaliwa.
Yeah.
Hutaki supervision.
Nataka nikuwe kama wanaume wengine. Sitaki ule mwanaume mwenye amewekwa. Aha.
So according to me, uwezani in short.
Sijasema siwezani, wewe ndo unasema.
Wewe si ndio unasema hutaki sugar mummy.
Wewe ndo unasema. Mimi sijasema siwezani.
Okay. Sasa according to me, unaniweza vile niko sahi, unaweza take responsibility pale ndaachia ama pale utanisaidia.
Si wewe ni Kenyan lady?
Mimi ni Kenyan.
Ah, uko na ID?
Niko nayo.
Ah, sawa. Siwezi kataa.
Hakuna kitu ingine.
As long as umesema unafanya boutique. Ah.
So utakuwa una invest kwa boutique yangu.
Haina shida.
Si ati haina shida. Unajua hapo hatuwezi saidiana kidogo hata tabaki stagnant.
Why?
Juu mi niko kazi. Tuseme for example, today ni mimi nimeinvest. Wewe huja invest. Unasema unangojanga upigiwe simu ndio uende kazi. Sema hiyo siku hujaitwa.
Simu hupigwa, simu hupigwa.
Yu hupigwa.
Na simu hupigwa.
Yu hupigwa na kuna siku kukauka. Unaona?
But phone hupigwa.
Yu hupigwa sikatai.
Si sijakataa, but huwezi kauka for the whole one week. Hawezi.
Hata kama ujue pesa obvious ziko na matumizi daily basis.
Aha. Yep.
Hata kama uko na kila kitu kwa nyumba.
Aha.
How comes unataka kuniambia utangojanga simu ipigwe ndo uende kazi?
Si nimekuambia nasoma bado.
Unasoma sikatai.
Ndio, but part time. Aha. So mimi nimekuambia tu simu hupigwa. Na unafaa unanielewa. Simu hupigwa za job. Na si nimekuambia si must msende job the whole week. Unaweza kapigiwa Monday, Tuesday, Wednesday hivi, Friday na Thursday, si unajuanga tu ni holiday inaanzianga hapo. Maybe ukipata tena Thursday, sawa.
So vile anasema ni today. Na mimi siwezi kaa na mtu mwenye anasema atangoja simu apigiwe. Ati anachagua dem bora uko na ID. That means hata kama mtu ako shule na ako 18 ama ako 19 anaweza mchukua. So mi sioni tukiendelea na yeye. Kusema ati ID ama yuko kazi ama afanye nini, hiyo hapana. Siwezani. So umesema a Kenyan lady akiwa na ID peke yake.
ID, aha.
So mi sioni tukiwezana na wewe. For sure, hatuwezi. Ama unawezana na hii mali unaiona vile iko. Unawezana na hii? Hii mali unawezana nayo? Unawezana nayo? Huwezi. Kungoja one phone call hapana. Kumaanisha hata hii nywele yangu nikisema nimeshukua within a week nikitaka kubomoa, utanipatia pesa za salon, si ndio? Ama kutengeneza kucha. Mi sipendangi stick-ons but napenda hina. So nikikuitisha huwezi nipea, si ndio?
Kado yuko unapewa.
Unasikia kama do iko. Of which unangojanga one phone call.
Zii, sijasema hivyo, wewe ndo unasema. Wewe ndo unasema.
Mi siwezani na wewe for sure. Kweli siwezi.
Uko sure huwezi?
Siwezi.
Ah, sawa basi kama haiwezi ni sawa tena. Sitakataa. Siwezi force issues.
Sawa.
Siwezi force issues.
A good day basi.
Ah.
Enjoy your meal basi.
Nimekaa kudate hapa, nimedate na Dorcas. Date imeenda poa, but although Dorcas ameweza, sijakataa. Kuweza ameweza, but age nayo naona imekataa, amenipita kwa age, but niko sawa tu bado. Niko sawa, iko fine tu. Nitatafuta kwingine.
Ni aje?
Ah, poa.
Naitwa nani?
Naitwa Derek.
Umetoka wapi?
Toka Kamulo.
Okay, mi naitwa Dorcas.
Mhm.
Tuko neighbors kiasi, mi ni Ruai.
Mm.
Nafanya kazi ya boutique.
Boutique.
Kazi yako unafanya gani?
Nafanya kazi ya stima wiring. Yeah.
Look yako imeweza. Iko sawa.
Asante.
Aha.
Hata mi najua nimeweza, hata usiponiambia. Hiyo ni kitu niko sure.
Uko sure bet.
Niko sure.
Okay. So apart from kazi ya stima, kuna kazi ingine unafanya?
Yeah.
Gani?
Ya kuweka tiles.
Mhm.
Yeah, kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Yeah.
Wow. Nice one.
So vipi, kuna kazi ingine tofauti unafanya apart from hiyo ya boutique?
Ya boutique. Bado sijaweka ingine but kazi ikijipa ama customer wakizoea, wakikaa wengi nataka kuongeza kuweka viatu. Kutoka hapo ninunue hata kaa ni toys za watoto. Juu nimeona hapo mostly watoto wako.
So uko single, unatafuta mtu wa kusettle na yeye.
Niko single natafuta.
Umekuwa single for how long?
For now, 2 years.
2 years.
Mhm.
Kwa nini uko single?
Juu watu wenye napatana nao wana nini? Wananicheat, napata wengine wananicheat, wengine wanakudisappoint.
Wanakucheat. Kwa nini wanakucheat? Juu lazima kuwe na reason ile inafanya mtu akucheat.
Mi sijui shida zenyu zinakuanga gani nyinyi maboys obvious. Mnapewanga kila kitu but hakuna asanti.
Si maboys.
Kwenye nimedate. Hakunanga asanti. Unawapatia everything what a man should be given. Wanakataa. Unaona? Unapata wanakucheat bado. So sijui kama mnakuanga na kasoro kwa kichwa.
Unajua shida si ya wanaume.
Mhm. Shida ni?
Kuna wale mademu wakitoka wanarudi ma late night, unaelewa? So upati time kuwa na ule demu umekaa na yeye.
Mhm. According to me, kazi yenye nafanya, natoka saa 1, nafunga by 6 jioni.
Aha. By 6. Unaendanga kwa nyumba straight ama kuna pahali huwa unaenda?
Lazima niende straight. Hakuna mtu mwenye naangalia that time niko single. Ni wewe unafaa kufanya kazi kwa nyumba, kuosha vyombo, kuosha nyumba. Yaani tu general ya usafi ya mademu kawaida.
Kazi ya boutique umeanza lini?
Nimeanza after nili nini? After boy mmoja kunidisappoint of which sikuwa kazi, alikuwa anatake advantage. Unaona? Sasa ni ile the moment uko amekuweka kwa nyumba, sasa unaona yeye ndo ana provide. Anakupimia pesa kidogo tu, anakupimia na wewe hutaki, na pia uko na mahitaji, unaona? Ikabidi pia mimi nikaanza kazi kidogo kidogo ndo nilete boutique.
Una sound kama mtu ako na mapepo mingi.
Aha.
Juu boy hawezi kucheat bure. Maybe kuna zile vitu unataka, zile hawezi provide. So unaona akikupea ile pesa yake ako nayo, unataka mingi, na yeye ndo hiyo ndio anaweza kutoa.
Mi nikipenda mwanaume, nampenda vile ako.
Vile yako.
Unaona?
So umesema alikuwa anatoa do kidogo. So kumaanisha ulikuwa unapenda do yake hiyo.
Alikuwa anapima.
Hiyo anakupimia.
Si kupenda do yake. Mhm. Eh, ni kupima. Hata kama ni wewe, tuseme umewekwa na dem, si ndio?
Eh.
Uko na mahitaji, akupee pesa, uone haitoshi, na unataka kitu na do imekuishia, ungefanya aje?
Sina muomba do.
Unamwomba do. Na what if akikataa?
Kuna next time.
Hakuna cha next time. Na kama yeye anataka hiyo masaa, of which ni kama promotion, umepromotiwa kitu, unaona?
So hauwezi tulia ungoje next time.
Unaenda unabuy. Unataka kuniambia next time utapata hiyo promotion bado?
Hiyo ni wewe umesema, mimi sijasema hivyo.
Nimekuuliza swali example, sijasema ni nini nimesema.
Okay, hautaipata.
Thank you, ujibu swali.
But tena kuna siku ingine hiyo promotion itakam.
Yeah, but different item.
Yeah. See the same. So umesema huyu boy alikuwa anatake advantage ya nini?
Alikuwa anatake advantage hivyo vile unamsaidia kuosha nyumba, unaosha vyombo. Unajua wewe sasa ndio uko kwa nyumba, yeye ndo anatafuta. Sasa the moment anaona, ai, huyu dem hayuko kazi. Kazi tu ni kwa nyumba. Sasa wewe unajua bwanako ako kazi, akitoka direct kazi atakuja wapi?
Kwa hiyo
Kwa nyumba. Unaona? Sasa kuna time alianza kuchange, anakuja ma late night kabisa. Ama anaweza kosa hata kukuja. Unataka kuniambia huwezi jiuliza swali, ukae siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata a month.
Si mwanaume ni mtu anafaa kujikeep busy, aingii kwa nyumba mapema, anaingia usiku.
Unajikeep busy aje na hakuna communication.
Juu ako allowed, nyumba ni yake.
Ai, hapana. Allowed aje? Huwezi communicate na dem yako kwa nyumba umwambie leo sikuji, badala ya kunyamaza, dem akungojee, alale kwa kiti, Amechoka akikungojea na hujamwambia.
Alikuambia umngojee?
Akienda kazi si alisema atarudi home. Hiyo siku hajakwambia, hajakupigia simu. Wewe si unajuanga ni kawaida yako. Umpikie supper, apate kwa table, apige shower, alale. Unaona, hiyo siku hajakwambia completely, hajakwambia. Utafanya aje?
Hakuna kitu nitafanya. So, ebu, wewe umesema unataka boy anakaaje?
Unaona. Mimi nataka boy tutasaidiana naye.
Kusaidiana kwa nini?
Na hii uchumi vile saa iko.
Uchumi gani hiyo?
Uchumi imepanda. Kama unga sasa imefika 200.
Uchumi ikiwa imepanda kwako, sema uchumi imepanda kwako. Juu kuna wale waoni hii uchumi ni nini.
Aha.
Unaelewa?
Sijakataa.
Si kila mtu analia uchumi. Ya, kuna wale wakisikia unalia uchumi hata wanakuangalia na ile macho ya madharau. So unafaa kuwa ukiongea uchumi mbele ya watu ukitamka, unatamka na heshima.
Okay, wewe unajiamini uko na pesa ndio maana unasema story na uchumi.
Si eti najiaminia.
Aha.
Sijasema hiyo. Hiyo ni wewe umesema niko na pesa. Juu kawaida ya ladies wanakaa nzi inafuata kitu imeoza. Nyinyi mnajuanga harufu ya pesa. So wewe umesema lazima mwanaume akusikize ndio utulie na yeye.
Sijasema kitu kama hiyo. Mimi nimesema mwanaume tutasaidiana. Ako understanding, honest and faithful. Kwa hizo zote iko sawa and God fearing.
Sasa wewe uko na mwanaume unampimia maisha kama maji ya kuoga. Unaamini atakuwa honest kwako?
Sikatai kaa ni kila siku, but bora akuwe honest.
Bora akuwe honest.
Okay. Nyinyi si mnatakanga dem anakuanga ana trust, mwenye mnaweza trust. Same to me, honest and trust and loyalty.
Wewe nikiona huyo boy hakukuacha bure. Kuna tu vitu aliona, mara una demand vitu hana, unataka kumcontrol.
Alinichabu.
Unajua kama kawaida, dem hafai kuwa na control mwanaume.
Aha.
Sikiza kitu anakuambia, ndio uagree nayo ama uongeze idea. Juu ndoa naye ni kubishana. Si lazima uwe tu wewe ndio always number one. Kitu umesema ndio unataka ifanyike. Unaona hiyo, hata akisikia kila kitu unamwambia utakuwa unaonekana mshenzi.
Mwanaume si bado pia anafaa kusikiza dem? Ama unataka kuniambia akili yako iko 100% sure kenye dem anafikiria ndivyo pia unafikiria?
Nani alikuambia mwanaume anafaa kusikiza dem?
Anafaa kusikiza ndio mshare ideas.
So sisi kwa Wajaluo sioni kama tunafaa kusikiza madem.
Kwa nini?
Mdem anakusikiza.
Juu ya nini?
Una provide kila kitu anataka.
Kumaanisha pia mwanamke wako hafai kwenda kazi, anafaa kukaa kwa nyumba.
Nikiwa na kazi mzuri, anaenda kazini kufanya nini? Juu pesa zinakuja, anatafuta ya nini na namtafutia.
Sikutafuta bado. Hata yako na qualities zake za kubuy vitu.
Nitambaia.
Utambuyia kila kitu.
Nitambaia ile kitu anataka.
100%.
Yeah.
Ah, uongo.
But sasa usieke ni
Utatuma akuwe mlazy.
ile sasa kila time unataka hii unabaiwa, so si unaona vitu kama hizo. Hiyo sasa si eti wewe ndio utakimbia, mwanaume ndiye atakimbia. Yaani ni kama umemfukuza. Yeah, kitu kama hiyo.
Ah.
So vipi umekaa single kwa muda yupi hivi? Kwa muda upi?
Nakwambia tu.
2?
Yes.
2 months ama 2 years?
2 years.
Umewahi oleka?
Sijawahi oleka.
Hujawahi oleka? Uko na mtoi?
Sina.
Hauna? So vipi, nini imefanya ukafikiria kutafuta mtu unaweza settle naye?
Okay. Ni vile tu inafikanga pahali unaona tu unafaa kutafuta msee na I need that, nataka mtoto. At least wazazi wafurahie kuitwa shosh.
Sasa nikikuuliza, unataka mtoto wa nini? Wa kufurahisha mzazi aitwe shosh,
Si kufurahisha mzazi. Hata wewe ufurahie kuitwa, unajua jina kuitwa mom ni jina kubwa sana. Kuitwa mom.
kuitwa mama. Ndio maana ukaamua kutafuta mtu uzae naye.
Age matters. Bado utazeeka na hujaacha hata bonus nje.
So wewe uko sure ukizaa na mtu utaishi naye ama unamtumia kisha utamruka?
Sikumtumia, ni love hapo ndo itaongea and trust.
Love ndio itaongea and trust.
Na msaidiane.
Na msaidiane. Kusaidiana kwa kitu kama gani?
Okay, kama sahi kuna this quote wenye wanasemanga, heri ukuwe maskini ukiwa young, lakini ukizeeka ukuwe tajiri.
Ukuwe tajiri.
Sasa sahi ndio natafuta pesa sahi, ndio nikizeeka nisisumbukane vile sahi na struggle.
Lakini sinaona wewe umezeeka tayari na huna pesa.
Bado sijazeeka.
Haujazeeka.
Fungua macho vizuri. Ama unataka nisimame uone?
Sina kuona vizuri. Simama.
Haya. Hii mwili imezeeka.
Waweza tani nikuone kiasi.
Okay. Imezeeka.
Naye naona nyuma iko mbaya vile, iko sawa. Ila ni ile ushenzi ndio unayo mingi.
Umeona wapi imezeeka? Kama gani?
Kama huo unaongea mara huyu mwanaume alitake advantage, hiyo si advantage.
Ni kweli alitake advantage yuko hakukuwa kazi.
Ulimfanya nini ndio akatake advantage?
Hakuna kitu nilimfanya, but ni
Hakuna kitu ulimfanya. Alitake tu advantage hivyo.
So alitake advantage. So tunaweza pangana na yeye tu. Uboy ako sawa, ako na bidii, yaani anakaa at least qualities nilikuwa nataka nimepata, at least ako na moja, mbili, tatu hivi. Okay, huyu naweza wezana na yeye tukisaidiana for the time being.
Date imekuwa sawa, hiyo dem amekuwa sawa, ila ni ile ako na ushenzi mingi, but tunaweza tengeneza. But I think naweza settle naye.
Nimetoka date na in the four men wenye nimedate nao, kuna mmoja amenibamba na huyo ndo tutasaidiana na yeye, na ni mwenye anajiita Dero. Huyo ndo ako sawa kabisa, huyo ndo nimeona tutasaidiana though hata kama ni issues kidogo tu tutamalizana na yeye. Tutakaa chini na tuelewane. Huyo ndo nimepata the perfect match.